Na mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapa tuko Mbezi ambapo tunaelekea Rock City Mwanza kwenye mchezo baina ya Pamba Jiji na Simba Sport Club, ambapo mchezo unaenda kupigwa kwenye dimba la CCM Kirumba, miongoni mwa dimba ambalo wanatumia Pamba Jiji kama kiwanja chao cha nyumbani ambacho wamechagua mchezo huo kwenda kupigwa mara baada ya international break. Sasa show za NBC zinarejea na mnyama wekundu wa Msimbazi Simba anaalikwa pale na Pamba Jiji, ni takriban kilomita zaidi ya 1000 kuwafuata kule, mchezo ambao unapigwa tarehe 22 mwezi huu. Ana hapa ndipo na Dr. Kisukari. Dr. Mambo vipi?
Mambo safi.
Wema.
Kwa jina naitwa Idi Kisukari aka Dr. Kisukari na ni katibu wa tawi la Simba mpira na maendeleo wekundu wa Kariakoo watoto wa mjini, na pia ni mratibu wa Super Hamasa, ambao kundi ambalo linaenda kusapoti Simba popote ilipo. Maana yake ni muunganiko wa wanasimba matawi na watu wasiokuwa na matawi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuunganisha mashabiki wa Simba kwenda kufanya vibe ya pamoja, iwe mikoani iwe Dar es Salaam.
Pengine tuuchagize mchezo wenu dhidi ya Pamba ambao kwa mara kadhaa hivi kiwanja kigumu miongoni mwa kiwanja ni CCM Kirumba. Chagiza kidogo kwenye mchezo huo dhidi ya Pamba ambao wanataka matokeo kupitia kwenu.
Unajua Pamba kazi yake ni kuchambuliwa, inapopandwa, inapokuwa imekomaa inachambuliwa. Kwa hiyo sisi leo tunaenda Mwanza, kesho tunataka tuichambue Pamba tukiwa nayo pale shambani. Maana shamba ni wapi? Ni pale uwanjani, kwenye pichi pale ndio kwenye shamba lenyewe. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kuichambua Pamba vizuri ili tuweze kuja kuitafutia soko pale kwa Mkapa kipindi tunampiga bwana huyu nani huyu Bravos. Wakati tunamkumuta Bravos tunamtimulia Pamba tulioichambua Mwanza. Kwa hiyo sisi ndo tumejiandaa kwenye hilo na tunaenda kuifanya hiyo kazi kwa sababu ya kuweka mambo mazuri, mashabiki wa Simba tuweze kuvaa jezi tukatamba kila mahala.
Pengine kitu gani ambacho, nini siri ya hicho ambacho nasema sasa hivi? Maanake mara kadhaa hivi mnaonekana kama una ujasiri wa 100% mnaenda kupata matokeo dhidi ya Pamba.
Unajua safari hii siwezi kusema namna gani, nachokijua mimi safari hii ni ubaya ubwela, na ndio maana unakuta watu wanachanganyikiwa na neno ubaya ubwela, kwa sababu tunachokifanya sasa hivi, timu iko vizuri, mashabiki wako vizuri, kila mahala benchi la ufundi liko vizuri. Kwa hiyo ina maana sasa tayari wamechanganyikiwa kila mahala, na ndio maana wamepeleka kauli mbiu kule Mwanza kuambia wanasimba wa Mwanza eti Mwanza kwanza, Simba baadaye. Lakini tukawaambia jana, semaji letu la kafu likasema kabisa kwamba watu wa Mwanza wanaoipenda Simba, kama we ni Simba kweli, sio Simba mchola, Simba kweli kweli, basi ya kwanza Simba, Mwanza baadaye, kwa sababu kabla ya Mwanza kuijua wewe tayari ulishaijua Simba. Simba ina miaka mingi na imezaliwa toka hapo, ina miaka mingi na umri wa mtu mkubwa tu. Kwa hiyo tumesema watu wa Mwanza tunakuja. Watu wa Mwanza tunakuja, tunaomba sapoti yenu kama wanasimba wa Mwanza. Hatuhitaji kusema kwamba eti Mwanza kwanza, hata sisi tulikuwa tuna uwezo wa kusema Dar es Salaam kwanza, lakini kwa nini tunakuja Mwanza? Lengo letu tuje tuungane na nyie watu wa Mwanza ili tuweze kuisapoti Simba kwa nguvu ya pamoja. Malengo makuu ni kuzitafuta pointi 3 pale CCM Kirumba.